Kila kona, sio kwenye mitandao ya kijamii, sio kwenye vijiwe tofauti tofauti, story ni moja tu, Simba kuondolewa katika hatua ya awali kabisa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa nini wao wanazungumziwa hivi? Kwa nini wao ndo wa kwanza? Jibu ni kwamba wanazungumziwa kwa sababu msimu uliopita walifika mbali, walifika katika hatua ya robo fainali, kitu ambacho hakikutokea kwa miaka mingi sana, na waliahidi makubwa na waliahidi kwamba kwa msimu huu watafika mbali zaidi, hawataishia robo fainali, wanaweza wafike nusu fainali ama fainali kabisa, ambapo imekuwa tofauti na matarajio ama tofauti na ahadi ambayo waliweza kuiweka. Hawajafika hata raundi ya kwanza, wametolewa katika hatua za awali kabisa. Basi story ni kuhusiana na Simba kila kona, kila mahali, story ndo hiyo. Wenye kufurahia, wenye kuchukia, basi ndo kama hivyo ishatokea. Lakini hii hapa ni Dream Online TV, niko hapa kukuletea ama kukusogezea mchongo ambao Mwinyi Zahera amesema mara baada ya mechi hii hapa ya Simba kumalizika na Simba kutoka nje ya mashindano haya kabisa. Mwinyi Zahera bana, yeye amefanikiwa kupita yeye pamoja na klabu yake ya Yanga, ambapo juzi waliweza kutoka Botswana na kurudi TZ, ambapo walitua alfajiri ya jana, na waandishi wa habari tuliweza kukutana na Mwinyi Zahera ambapo aliongea mambo kadha wa kadha ikiwemo mechi yake dhidi ya Zesco United na hakutaka kuizungumzia. Amesema anachokiwaza kwa sasa ni mechi iliyopo mbele yake dhidi ya Ruvu Shooting katika mashindano ya ligi kuu, lakini amesema Zesco ni baadaye, ambapo alijitokeza mmoja wa waandishi wa habari na wakamuuliza vipi kuhusiana na mechi ya Simba umeichukuliaje? Basi Mwinyi Zahera majibu yake yalikuwa ni kwamba yeye hakuangalia mchezo na hajui nini kimetokea, na mimi sio kwamba nimenukuu ama nimefanya nini. Acha mimi nikusikilizishe kile ambacho Mwinyi Zahera aliweza kukitamka kabisa kwamba nini hasa kuhusiana na mchezo huo wa Simba. Hebu sikiliza sauti hii hapa ya Mwinyi Zahera kutokea katika viwanja vya ndege vya Dar es Salaam pale Julius Nyerere Airport. Huyo hapa Mwinyi Zahera.
Tulicheza vibaya kipindi ya kwanza, kipindi ya pili tulicheza vizuri, tukakosa bahati ya kuingiza goli. Nikasema kama bon, nje haina shida kwetu, sababu tunajua namna gani tunacheza nje. Ni mlijionea nyi wenyewe ligi tuliyofanya nje, tuliwina mechi mingi. Nikasema kama ile timu ya Botswana kama iliingiza goli Dar es Salaam, na sie tunapaswa ingiza goli, tuko na uwezo wa kuingiza goli kule, na mpango wetu ilikuwa inafaa kabisa tuingize goli, pashwa kuingiza goli, na zoezi yote tuliofanya ni kutafuta namna ya kuingiza goli. Mungu akasaidia tukaingiza goli kipindi ya kwanza. Mbona kipindi ya pili, unajua miniti 5-6 iliyofuata kipindi ya pili tulikuwa na nafasi mbili ya kuingiza goli. Mohamed Issa mara moja na nani huyo Patrick. Bon, hatukuingiza, mais unajua mpia ni vile walichukua nyumbani, nafaa wapush na psikolojia ya wachezaji pale inakuwa sasa inafaa tufanye namna yote tukabe, tukakuwa na poteza mpira mingi kule mbele. Pia ukaenda moja kwa moja unarudia, ukaenda moja kwa moja unarudia, ikatupatia tatizo, ndio maana wakashambulia, ila nikafurahi sana gisi defense yetu ilicheza mechi hii, na nyewe wenyewe mnajua matokeo gisi ilikuwa.
Kocha, mechi na Kariobangi mlipata goli kwa penati.
Kariobangi.
Mechi ya hapa Dar es Salaam kwa maana ya Township Rollers, mechi ya kwanza mkapata kwa penati na kule mkafunga kwa free kick.
Yeah.
Manake ni kama kuna shida hivyo kwenye kutengeneza mabao ya move. Shida ni wapi unaiona safu yako ya ushambuliaji?
Bo, shida ile unasema, na mimi naliambia wachezaji vile vile, naliambia wachezaji kwa mazoezi ya wakati tunatoka Arusha, mazoezi ya kwanza tulifanya kule Gaborone, naliambia wachezaji bon, tungali na problem moya ya ile wanaita les déplacements, mu Kiswahili sijui namna gani unasema. Les déplacements synchronisés. Déplacement synchronisé ni kusema kama timing. Timing ya mtu mweko na mpia na watu wale watampatia solution kwa gisi ya kutumia ule mpia. Ile ndio ingali shida kubwa. Ile ma movement tuifanye vizuri kule mbele kwa kufanya ile destabilisation kwa kuvuruka.
Kuvuruka. Ile ndio inatukosea na ndio maana hatupate possibility ya kuingiza magoli bila free kick au kona. Unaona, na mechi tulicheza na wale wa Kenya, tulicheza mechi ya mwisho pale ku Arusha, tunaingiza kona.
Arusha.
Donc kweli naliambia wachezaji ile, naliwaambia tungali na ile problem, hakuna ile synchronisation ya movement kwa metre 30. Wakati tunafika mbele ya metre 30 mbele ya goli ile tungali nayo shida kubwa sana.
Mechi inayofuata kocha ni dhidi ya Zesco. Unajipangaje ama unaizungumziaje mechi hiyo?
Siwezi zungumuza paske niko na match ya ligi hapa. Mechi ya Zesco siwaze. Mimi napaswa kucheza match ya ligi, nawaza mechi ya ligi mesiwaze Zesco.
Huiwazi kwa nini wakati unakutana nao?
Sababu gani nitawaza Zesco wakati niko na match ya kucheza na Ruvu Shooting? Siwezi waza match ya Zesco wakati tutacheza na Ruvu Shooting ndani ya ndege. Jana usiku mimi nawaza Ruvu Shooting. Zesco tukamaliza Ruvu Shooting tutawaza Zesco, me siwezi waza Zesco wakati niko nacheza Ruvu Shooting. Iko sababu nadharau Ruvu Shooting.
Kocha, unazungumziaje matokeo ya Simba ambayo yametoka mapema sana katika
Matokeo ya Simba taizungumzia, sikuona mechi gisi walicheza, namna walicheza sijui, siwezi kuzungumzia.
Of course, umemsikia Mwinyi Zahera mchongo mzima aliozungumzia kuhusiana na mechi yake dhidi ya Ruvu Shooting, lakini ilikuwaje mpaka wakashinda. Maswali kadhaa umeweza kuyasikia, lakini pia mwisho amezungumzia ishu nzima ya Simba kuto kushinda mchezo huu imekuwaje bana. Hii hapa Dream Online TV, Rehema Kavishi ndo langu jina. Nimeona nikusogezea mchongo huo wa Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Yanga. Isiwe kesi sana, kwani naamini kwamba kuna wapinzani hapa ni Simba baina ya Yanga. Kwa hiyo mimi nimetaka kujua wewe shabiki wa Simba ujue alichokisema mpinzani wako wa Yanga, namzungumzia Mwinyi Zahera. Endelea kujoin na sisi, toa maoni yako kuhusiana na alichokisema Mwinyi Zahera, lakini pia usisahau kuwasanua wana ama kuwashtua wana kwamba sehemu pekee ya kukata kiu yako ya habari ni Dream Online TV.